Jambo la kwanza, tunafanya kazi kwa mpaka wa Soin Sigowet na Kisumu. Barabara pale ni shida. Tunaomba kama inawezekana, barabara kwa mpaka wa Kericho na Kisumu, tafadhali tunaomba kama inawezekana ziangaliliwe. Jambo la pili ni jambo la mafuta. Utapata uko na lori na some of our camps ziko far from, very far away from the filling station. Utapata wamekuwa allocatia 450, 450 mafuta kwa lori ni kidogo. So Bwana Waziri, tunaomba kama inawezekana mafuta kwa lori, haswa lori na cruiser, that the procedure that was used to allocate hiyo mafuta tunaomba tu. Kwa siku ya leo nashukuru nimekutana na DIG APS. Thank you because it's a privilege. Tunaomba kwa mambo ya transfers. Utapata ya kwamba as a formed up unit, utapata ya kwamba iko mtu miaka zimeenda, mtu ako ameserve within the unit for 25 years. Tunaomba, na ukiangalia sana ni from the rank of chief inspector kurudi chini. Tunaomba hiyo jambo liangaliliwe, angalau mtu kama ameserve hizo miaka apatiwe mahali hata penye anaweza kuwa ataenda kupumzika na light duties, because as a formed up unit is very vigorous. The same on transfers. We have tumeona kwamba unapata mtu tunasema amechoma traffic. Utaona kwamba huyo mtu analetwa ASTU. What message are you passing to other junior officers? Hata wameniuliza niulize waziri, ni procedure gani inatumiwa kama mtu amekosa? There's correct channels za disciplinary proceeding ambazo mtu anafaa face. Let that person face the correct procedures for disciplinary proceeding than bringing him to formed up unit. Na huyo mtu ameletwa, miaka imeenda, he is 50. He will not perform. Please, Bwana Waziri, officers wameniuliza, is that unaonyesha kwamba wale wenye wanaserve kule ni punishment ama ni nini hiyo sasa? Tunaomba. We are just, tunaomba hilo jambo. Jambo la pili, ASTU as a unit, tuna serve very far and hostile environment. The officers were just requesting, sir, Bwana Waziri.